Dvoice, msanii kutoka WCB, ameweza kumjibu Harmonize kutokana na kauli yake ambayo anadai kwamba hapendi mtu ambaye au anataja kila siku kwamba umenitoa, umenitoa. Hii ilikuja baada ya Harmonize kuweza kuzungumza kwenye jukwaa wakati anazungumza wakati wa uzinduzi wa albamu yake ya tano ambayo inajulikana kama Konde 005 mziki wa Mama Samia, ambapo katika jukwaa hilo Harmonize aliweza kueleza kwamba tunapenda kuwatoa vijana ili waweze kufikia kama tulivyo sisi, lakini swala la kuwa muda wote tunazungumza kwamba umenitoa, umenitoa ni jambo ambalo halimpendezi, huku wakati Diamond akiwa na mpango wa kuwaunganisha wasanii wote ambao walikuwepo WCB pamoja na vijukuu vyake ili waweze kufanya show ya pamoja, ndipo kauli hiyo ilikuja kutoka kwa Harmonize. Lakini kwa upande wake Dvoice ameweza kumjibu Harmonize kwa kudai kwamba mtu kama amekutoa, amekutoa tu, haitabadilisha maana yote, kwa kuwa hata akisema amekutoa mara 2000 haitabadilisha maana, na kwa kuwa ni kweli alikutoa, na kudai kwamba kama hilo jukwaa kweli Diamond ataliandaa basi wao watapanda na ambaye hatapanda shauri yake, kwa kuwa wengine wanapenda sana kwenye hayo majukwaa. Lakini kwa upande wake Dvoice ameeleza kwamba Diamond ana vitu vingi vya kushindana. Kama Harmonize anahisi labda anashindana na yeye, basi hapana, Diamond hawezi kushindana kwa kuwa yeye ana media, hivyo ushindani wake unaweza kuwa kwenye media, lakini pia ana familia, lakini pia Diamond ana biashara zake ambazo zinamuingizia mabilioni, hivyo hawezi kudili na mtu kwamba Dvoice kanisema hivi. Na hapo Dvoice akaeleza kwamba yeye ni mtu ambaye anakaa naye jirani, kwa hiyo Diamond ana vitu vingi sana na sio kushindana na mtu kama Harmonize. Dvoice aliweza kujibu kauli hiyo baada ya Harmonize kuonyesha kutokupendezwa na kile ambacho anadai kwamba Diamond amekuwa akimdai na kumsema muda wote kwamba amemtoa, amemtoa, kitu ambacho kinamchukiza sana Harmonize. Hivyo Dvoice akaeleza kwamba hakitabadilisha maana yote, kwa sababu hata akisema mara 2000 haitabadilisha uhalisia. Ni kweli alitolewa na Diamond Platnumz, na hivyo hajui ugomvi wao ulianzia wapi na uliishia wapi, kwa kuwa huko mwanzo yeye hakuwepo, ila yeye anachofocus kwa sasa ni kwenye mziki.